Habari gani mwana KTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KTV. Barabara kabisa, tunaendelea na updates ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu ambaye ni Hilda Newton anatuhabarisha moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masiara ndogo ya Dar es Salaam. Tuliishia pati ya 223 na sasa tunaendelea na pati ya 224. Majaji wameingia muda huu ni saa 8 kamili mchana, wanaandika pale juu. Mheshimiwa Lissu ameingia na kuteta jambo na Dr. Nshala. Tunasikia anasema waende kokote watakapopataka kwenda, tutakutana nao huku. Sasa sijui ni wapi anamaanisha. Anasimama Renatus Mkude, wakili wa serikali kwa niaba ya jopo la mawakili wa serikali. Tunaomba radhi, kwani tulifikiri tungetumia lisali moja. Mchana huu nipo na Juae Thawabu Isa na Kasbeti Mbilinge. Kwa wote tunawakaribisha, tunawakilisha jamhuri na mshtakiwa yupo. Shauri lilipangwa kuendelea na mashahidi, lakini tumetafakari na tuna tafsiri kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha Appellate Jurisdiction Act na kanuni ya 65(1) ya kanuni za mahakama ya rufaa ya rufani. Mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP anatoa taarifa kuwasilisha taarifa ya mapito yani revision. Hapa kwanza anakosea mapito ya revision, anapaswa kusema marejeo ndiyo revision. Sijui kusoma wapi naye huyu, sijui kasoma wapi naye huyu. Lakini anaendelea hapa Renatus Mkude kuwa notice of the motion hii imeambatanishwa na kiapo cha Kasbet Mbilinge, wakili wa serikali, ambayo taarifa hiyo ya kutoa notice kwenda mahakama ya rufani imesainiwa leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2026. Napokelewa kwa mifumo ya kielektroniki inayotambulika na mahakama ya kusajili kama Criminal Revision number 720321 6 mwishoni mkwaju 200 2026 imepokelewa na mahakama ya rufani Tanzania na hapa Dar es Salaam, ambalo chimbuko lake ni criminal session namba 19605/2025 ambayo iko mbele yenu waheshimiwa majaji wa mahakama kuu, yaani Ndunguru pamoja na Karayemaha na Kiwonde. Kwa kuwa shahidi wetu alikuwa anafuata ACP Mahamba tuliyemwomba notice addition substance of the evidence na ikakataliwa. Ni rai yetu kwamba kwa kuwa shauri hili limepokelewa na mahakama ya rufani haiwezi kusimama ili kuweza kutoa nafasi kwa shauri husika huko mahakama ya rufani kuweza kuamuliwa. Ni hayo tu kwa sasa, tunasubiri Mheshimiwa Lissu atajibu nini. Mheshimiwa Lissu anaanza. Baada ya kusikiliza mawasilisho la upande wa mshtakiwa, nina haya kusema. Moja, kwa vile mimi nipo gerezani na wanajua nataka wanipe hiyo nakala ya notice of motion waliofaili niweze kuiona. Mbili, ninafahamu na nina matumaini na wao wanajua kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 8(2)(d) cha sheria mamlaka ya rufaa ambayo wameitaka Appellate Jurisdiction Act, wanafahamu kwamba hakiruhusu rufaa wala mapitio wala marejeleo ya maamuzi ya mahakama ambayo hayamalizi shauri la msingi, yani interlocutory decision. Sina shaka na wao wanalifahamu hilo. Tatu, waheshimiwa majaji, siwaombi mtoe uamuzi wowote kuhusu hili ninalolisema.
Nataka iwe kwenye rekodi kwamba nafahamu na naamini upande wa mashtaka wanafahamu lengo la kupeleka ombi la marejeleo mahakamani ya rufaa, mahakama ya rufaa, na wanafahamu hairuhusiwi kurefusha mashauri haya ili iendelee kukaa gerezani, na nina hilo tu. Mheshimiwa Lissu anamaliza hapo kwamba tupeleke mahakama ya rufani ili huyu mbaya wao ambaye ni mimi aendelee kukaa gerezani. Kwa vile wananipeleka kwenye mahakama ya rufani, nataka niwaeleze kuwa nitawafuata huko huko, naenda kuwashughulikia huko huko kama ambavyo kesi yao is dead on the arrival. Najua hata hii revision yao pia imeshakufa. Tutarudi hapa yakiisha huko ya mahakama ya rufani, tutarejea hapa na tutalishughulikia tukirudi. Jambo la mwisho, majaji wangu wametaka kunipa nyaraka hapa, lakini siwezi kupewa hadi nyie mseme. Sijui wanaogopa nini watu wa magereza, nisipewe huo uamuzi hapo. Ni makaratasi tu. Nawaambia ni hukumu kutoka huko Umoja wa Mataifa, lakini magereza wanaogopa nisipewe. Tena ni uamuzi unaohusiana na mimi kuwepo gerezani. Tatizo liko wapi? Anauliza Mheshimiwa Lissu. Jaji anasema uko wapi? Umepelekwa? Wanaona wamesema wape mawakili wa serikali wako wanasoma hapa, mawakili wa serikali huo uamuzi. Anasimama Renatus Mkude anasema mimi ni memba wa working group za UN Human Rights Council. Jaji anasema tumesema apewe au asipewe? Renatus Mkude anasema apewe tu. Pati namba 225 itaendelea kwenye posti inayofuata. Cha kufanya tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu Dio TV, tafadhali ungana nami katika masuala mbalimbali ya kuhusu kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wa kwanza anaitwa Katoi anasema wakili wa serikali apewe au asipewe, lo, nimechoka. Lakini Majaliwa anasema kwa mfano papa nikarudishwa miaka 30 nyuma, nasimamia sheria hapa ya nani? Lakini Lelo anasema mtu wa kazi hakika. Lakini Tanganyika yetu anasema mimi sina neno zaidi ya kusema, naomba ni mforo. Lakini Damas anasema Lissu bwana Lissu bwana nakufuatilia huko huko, naenda kuwashughulikia huko huko. Lakini Emmanuel Msabato anasema haki haitapotea japo itachelewa. Lakini Mlekwa anasema washaferi ila Mungu atawaumbua. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu Dio TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Bye bye.